Kuna huyu mtu anaitwa in charge na askari ya nyumba. Jela inakuwa na tumatress twingine tudogo watu wa remand na blanketi. So wakati huyu jamaa ametoka amefungwa ama ameachiliwa ameenda, hii blanketi na mattress yake imebaki. Sasa askari ya nyumba na in charge wanafanya biashara. Sasa hiyo ni biashara yao, hiyo ndio mileage, ndio mshahara yao sasa.
Mtu kutoka.
So nyinyi wageni wakati mmekuja, kuna ile kitu inaitwa skanja. Skanja ni kulala hapa katikati. Unaona, kwa sababu mkisomewa sheria wanaambianga ukae ukijua hapa hivi hiki kirumu kimoja chenye tuko, hii ndio bedroom yetu, hii ndio sitting room yetu, kuna bafu zetu na kuna choo zetu. So kitu ya kwanza uruhusiwi kwenda kwa choo wakati watu wanakulia, sheria namba moja.
Sasa watu wanakula ufai kwenda kwa choo.
Usiende huko kwa sababu ya harufu itatupiga huku hivi. Unasikia? Kitu ya pili, hapa katikati usiteme mate. Na hapa katikati ni madhabahu, ukae ukijua pia hiyo.
Madhabahu.
Madhabahu. Inamaanisha nini? Wakati Waislamu wanataka kuswali watakuja hapa. Na wakati Wakristo watataka kuswali watakuja wapi? Hapa.
Hapo hapo.
So lazima madhabahu iheshimiwe, kitu ya kwanza.
Iheshimiwe.